Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufafanulie jambo ambalo ni ufunuo juu ya neno la Mungu, lakini ni kwa wale ambao ni wateule, ambao wanahitaji kuuona ufalme na wanampenda Mungu na wanaamini katika Mungu. Watu wengi duniani Mungu tunamwona ni kama hana maana kwa sababu dunia imetutawala. Na wengi tunaposoma neno tunaona ni kama haya tunayoyasoma kwenye neno ina maana ni kama story tu. Kwa hiyo hatufiki level ya kuamini neno hili tunalolisoma linatoka kwenye ufalme wa Mungu na linamjulisha yule atakayetawala dunia. Kwa hiyo nataka nikufafanulie juu ya vipawa, karama na lile kusudi ulilopewa na Mungu ili uweze kutopoteza ile thamani ambayo umepewa na Mungu. Sasa leo nataka nikufundishe, kila yeyote aliyepewa vingi na Mungu atatakikana kutoa vingi. Aliyepewa talanta ndogo au vipawa vidogo atadaiwa vidogo. Nikiwa na maana gani? Tuone kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mathayo, lakini pia na kitabu cha Luka, tutaangalia kwamba kuna ambao walipewa talanta 10, wengine wakapewa talanta 5, wengine wakapewa talanta 1. Yule aliyepewa talanta 10 ikaonekana akazalisha zikawa 5. Zilipozalisha 5, ina maana akaja akapewa miji 10 ya kutawala. Yule wa 2 akazalisha akapata 4, ina maana akaja akapewa miji 4 ya kutawala. Lakini yule aliyepewa talanta 1 akakataa kuizalisha, akasema, Bwana wangu najua anapenda kuvuna asikopanda, anapenda kukusanya asikotawanya. Ina maana kwa sababu hiyo basi sitozalisha. Kwa hiyo moja kwa moja ile talanta akaificha, akaizika. Alipoizika, kilichokuja kutokea ni nini? Ina maana alikosa kuizalisha. Yule alipokuja aliyekuwa ametoa zile talanta akapewa yule wa 10, wa 4, na yule wa 10 akapewa miji 10, wa 2 akapewa miji 4, wa 1 kwa sababu hakuzalishwa hata ile moja akanyang'anywa, akapewa yule wa miji 10, akawa na miji 11. Kwa hiyo ndio maana kwenye ufalme anakwambia aliye nacho ataongezewa, asiyekuwa nacho hata kile kidogo atanyang'anywa. Nina maana gani? Ninachojaribu kumaanisha ni nini? Utawala wa siku ya mwisho wa Yesu Kristo atatawala na wanadamu. Na wale wanadamu watakaotawala ni wale watu ambao wamefanya kazi kubwa kwa ajili ya ufalme. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 19, anakwambia wale watakaofundisha sheria ya Bwana kweli kweli, lakini wakaitenda, wale watakuwa wakuu kwenye ufalme. Lakini wale ambao wanawakosesha watu kwa kuchakachua hata ile sheria ndogo, watakuwa wadogo kwenye ufalme. Lakini soma kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 28. Anakwambia wale wanaofuata maneno ya Yesu Kristo na kuyatenda wanafananishwa na watu wenye akili waliojenga nyumba zao kwenye msingi imara. Ina maana mvua zilipokuja, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, zile nyumba kwa sababu zilikuwa zimejengwa kwenye mwamba hazikuweza kuanguka. Lakini wale wanaochukua maneno ya Yesu wakayachakachua au wasiyafanye au wasiyatende au wasiyafundishe kama inavyotakiwa, wanafananishwa na watu wapumbavu waliojenga nyumba yao kwenye udongo. Ina maana upepo ulipokuja, mafuriko yakaja, mvua zikanyesha, anguko la nyumba ile ikawa kubwa kwa sababu haikuwa kwenye mwamba imara. Sasa wengi lazima tujue, tuelewe, tufahamu, siku ya mwisho kila aliyechakachua neno la Kristo ataongezewa mapigo au atapunguziwa kwenye kiti cha ufalme. Soma kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 22. Anakwambia baraka zitawapata wale watakaoweza kuongoza kufundisha neno la Mungu kwa uwezo wa Mungu. Lakini wale ambao watapuuza Ina maana moja kwa moja wataangamia. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo 22:13 anakuambia, nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, na alianguka ili nimsujudie mbele ya miguu ya yule malaika mwenye kunionyesha. Naye malaika akaniambia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu. Wengi leo wanaabudu malaika, ina maana wataongezewa mapigo. Wengi leo wanaabudu sanamu kwenye makanisa, wengine wanaabudu nyota, wengine wanaabudu mwezi, wengine wamebeba majoka ndo wanayoyatumia kwenye huduma. Hayo yote ni uchawi. Wewe ambaye umebeba hirizi, unafanya uchawi, unafanya ushirikina, unafanya mambo yasiyompendeza Mungu, hayo yote ni mapigo unazidi kuyatengeneza. Mstari wa 10 anakuambia, akaniambia usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Kuna mimi nakwambia ni majira ya mwisho, majira ya unyakuo, majira ya unyakuo, majira ya uamsho, majira ya kujua ni nyakati za mwisho, dunia inaenda kutoweka, mbingu inaenda kutoweka. Ndio maana uharibifu unazidi kuongezeka. Anza kumkiri Kristo, tembea katika pendo la Kristo, tembea katika upendano wa ndugu, tembea katika upendo wa Baba, upendo wa Mwana na upendo wa Roho na upendo wa majirani zako. Tembea katika toba na msamaha wa dhambi, maana ni majira ya mwisho, rafiki yangu. Mstari wa 11 anakuambia, mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Maana ni majira ya mwisho, yule anayefanya uchafu aendelee tu, lakini anayetenda haki aendelee kutenda haki, mtakatifu azidi kutakaswa. Mstari wa 12 anakuambia, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Ndio maana tukakwambia kwamba ni majira ya mwisho, kila mmoja atalipwa kulingana na kitu gani alifanya kwa ajili ya ufalme. Mungu alipotuita akatuweka duniani, Mungu akatupa vipawa. Kipawa si mpaka wewe kwamba ni mtumishi wa Mungu kama hivi. Hapana, unaweza, kila mwanadamu ni mtumishi wa Mungu, ila anatumika kwa namna tofauti. Mimi natumika madhabahuni kufundisha Injili, lakini kuna mwingine ni mfanyabiashara, wengine ni kiongozi. Lakini kwa chochote ukifanyacho hakikisha kinamtukuza Mungu ndani yake. Ndio maana akasemaje, ole wenu ni matajiri ambao mmeacha Mungu mkaabudu fedha. Anakwambiaje? Hata fedha, aliye na fedha, Paulo anasema aangalie ni kama vile hana fedha, wala asitumainie fedha wala kujisifia kwa ajili ya utajiri, bali ajisifu katika Bwana, lakini pia atumike katika kujenga ufalme wa mbinguni. Kumbuka hazina yako iliko ndiko moyo wako uliko. Ukitumia kile ulichopewa, kiwe ni kipawa cha uimbaji, kiwe ni kipawa labda umepewa biashara, umepewa uongozi, tenda haki, mtukuze Mungu kwenye kile kitu ulichokipewa. Ina maana utaweza kuona ufalme. Maana ufalme wa mwisho utakuwa ni ufalme wa milele. Yesu Kristo atatawala milele. Kwa hiyo wale ambao wamejitenga naye watapata mapigo milele kwenye jehanamu ya moto, ambao moto wake na funza wake havizimiki. Lakini wale watakaokubali kuvumilia kwenye kipindi hichi, wakamwamini Yesu aliye Mungu wa miungu, wakatembea naye, wakamkiri kwamba yeye ni Bwana na wakawa tayari kubadilika, hawa watatawala milele na milele na watafurahia maisha. Mstari wa 12 anakuambia, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Umetenda kazi gani kwa ajili ya ufalme? Umeishi maisha gani ya kumtukuza Mungu kwenye maisha yako? Umependa zinaa sana, umependa uchafu sana, umependa uongo sana, umependa usingiziaji sana, umependa tamaa sana ya dunia hii. Rafiki yangu, umeshachimba shimo la jehanamu. Badilika, tubu leo, mgeukie Yesu Kristo. Lakini wewe unayetenda haki, zidi kutenda haki. Unayemtafuta Mungu, zidi kumtafuta Mungu. Unayemtaka Mungu, zidi kumtaka zaidi na zaidi. Lakini wewe unayefanya uchafu, zidi kufanya uchafu zaidi na zaidi, ili hukumu uipate kwa kweli. Maana kitabu cha Ufunuo 3:14 anakuambiaje? Usiwe uvuguvugu, ukiamua kuwa moto kuwa moto, ukiamua kuwa baridi kuwa baridi. Kwa kama umeamua kumtafuta Yesu Kristo, mtafute Yesu. Usije ukajifanya unamtafuta Yesu, lakini wewe ndo mzinzi humo humo, ndo mchawi humo humo, ndo unawaibia watu madhabahuni. Haya yote unatafuta mapigo makubwa zaidi. Lakini mstari wa 13, Bwana wangu Yesu anazidi kusema kwamba mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Mstari wa 14 Yesu anakuambia heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mji kwa milango yake. Kumbuka anakwambia na anakuonya na anakuasa ufue nguo zako. Kufua nguo zako ni kuacha dhambi. Ndio maana kipindi kile Musa alipotokewa na maono ya kijiti, kusoma Kutoka 3, anaonesha, anaambiwa vua viatu vyako, fua nguo zako. Kwa hiyo ina maana ujifanye mtakatifu ili utengeneze uwezo wa kuwa na heshima mbele za Mungu. Lakini pia anaendelea na kusemaje? Ili uwe na amri ya kuweza kuendea mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Kumbuka ile miji, maandiko anasema hakitoingia kitu kinyonge, na tangu enzi za Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ndio maana sasa lazima utembee kama jasiri. Ndio maana waoga, wasioamini, wazinzi, waabudu sanamu, wote hao ni kwenye ziwa la moto na hawatouona ufalme. Soma kitabu cha Ufunuo 21:8. Kwa hiyo anakwambiaje? Sasa heri wazifuao nguo zao. Kama ulikuwa una uchafu, uamini, ni mwoga, msingiziaji, muuaji, mwabudu sanamu, mzinzi, mfilaji, mshoga, hayo yote hayatoweza kuruhusu kuendea mti wa uzima wa milele wala kupita kwenye ile milango ya lulu safi. Jitakase, jioshe. Ndio maana mstari wa 15 Yesu anakuambia huko nje wako mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji na hawa waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Kwa hiyo anawaonya watu hawa. Mstari wa 16 anakuambia mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndiye niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'ara ya asubuhi. Kwa hiyo mtu asikuchanganye, shetani hata akudanganye vipi, wao atakupa utajiri, sio atafanyaje, waganga, sio nini. Hayo yote ni kupoteza muda. Yesu pekee ndo amemtuma malaika kuwashuhudia watu mambo haya makanisani. Kanisa ni wewe. Lakini pia anakwambiaje? Yeye Yesu mwenyewe, mimi anakwambia mimi ndiye niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'ara sana ya asubuhi. Unapoona jua linachomoza, unapoona asubuhi unapata mwangaza, jua ni Yesu. Nyota yake ilionekana upande wa mashariki, watu wa mamajusi wakampeleka uvumba, manemane tu na dhahabu. Yesu ndo mwanzo, yeye ndo mwisho. Ndo maana siku ya mwisho anakwambiaje? Kupitia yeye ndo atakuwa taa ya kuangazia Yerusalemu mpya, na utukufu wa Mungu ndio utakaoijaza hekalu. Kwa hiyo hautokuwepo mchana wala usiku, maana utakuwa unaonekana mchana, maana utukufu wa Mungu utaiangazia Yerusalemu mpya, lakini Yesu Kristo mwenyewe atakuwa ni taa milele na milele, na ufalme wake hautokuwa na mwisho. Ndio maana mstari wa 17 anakwambia, na roho ya bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye asema njoo, naye mwenye kiu na aje, yeye atakaye na aje atwae maji ya uzima bure. Kwa kipindi hicho watakaoenda na Yesu watapata maji ya uzima bure. Ina maana hakitokuwepo kinyonge wala hakuna mtu atakaye kufa milele. Watu wataishi milele na Yesu ni mfalme wa milele. Mstari wa 18 maandiko yanasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa kwa kitabu hiki. Kwa hiyo wengi wamekichakachua hichi kitabu, wamekifanya kama wao wanavyotaka ili wawaibie watu, lakini hawafundishi ile kweli. Kwa hiyo wewe usiongeze wala kupunguza neno la kitabu hiki, kibebe kama kilivyo, kiamini. Mungu atafanya mambo makubwa. Usipoamini ukakipunguza au kikiongeza, utaongezewa mapigo. Lakini 19 anakuambia je, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Kwa hiyo ukipunguza neno au kutaka kuchakachua maandiko na kuwafundisha watu uongo, au wewe mwenyewe kufanya uongo kulingana na kitabu hichi, anakwambia utaondolewa sehemu katika ule mti wa uzima, lakini katika ule mji mtakatifu ambaye habari zake zimeandikwa humo. Mstari wa 20 maandiko anasema, yeye mwenye kuyashuhudia haya asema naam, naja upesi, amin, na uje Bwana Yesu. Kwa Yesu yuko safarini, yupo njiani, yupo mlangoni anabisha hodi, fungua mlango ila ingie. Mstari wa 21 na mwisho anakuambia neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi nyote. Kwa hiyo hii ni salamu ya Yohana, anakueleza amani na neema ya Kristo iwe kwako. Nami nasema amani Na neema ya Yesu Kristo iwe kwako, neema ya wokovu, neema ya haki, neema ya kumjua Yesu, neema ya kutembea na maneno yake bila kuyachakachua, neema ya kutotafuta faida kwenye utukufu wa Mungu bali kumtafuta Yesu aliye hai, neema ya kutambua manabii wa uongo wanaotokea ili uweze kuwakimbia na kurudi kwenye utukufu, neema ya kutoka katika mafundisho ya kimwili bali kuingia kwenye mafundisho ya kiroho yatakayoweza kukupa uzima siku ya mwisho. Wengi wamepotea, manabii wa uongo wanazidi kuongezeka, wamepotezwa watu, wametolewa kwenye injili ya kweli, wanapelekwa kwenye injili ya vitu na mali, na wameacha injili ya ufalme wa Mungu. Rafiki yangu, stuka toka usingizini. Yesu yupo anabisha mlango, anataka watu wafungue. I love you. God bless you in Jesus name. Shalom.